Wanafunzi katika shule kadhaa za Tana River huenda wasianze muhula wa pili kwa wakati ufaao baada ya shule zao kufurika, na hii inafuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali humu nchini, huku kaunti ya Tana River bila shaka ikiwa ni moja kati ya kaunti zilizoathirika zaidi. Ben Kirui anatukunjulia jamvi la Nipashe kwa taarifa hiyo kwa kina.
Mvua kubwa inayoendelea kunyesha imezidi kuwa kero kwa maelfu ya familia katika sehemu tofauti nchini. Hii ni taswira halisi ya kaunti ya Mandera. Mafuriko ambayo yametenganisha kaunti hiyo na kaunti jirani baada ya barabara zinazounganisha kaunti hizo kukatizwa. Maskini abiria katika gari hili wakinusurika kifo baada ya gari lao kusombwa na mafuriko. Kule Garissa, mamia ya wakazi waliachwa bila makao baada ya nyumba zao kubebwa na maji baada ya bwawa la Kindaruma kujaa hadi pomoni na kusababisha mto Tana kuvunja kingo zake na kuelekeza maji yake kwa wakazi wa nyanda za chini. Maeneo ya Windsor, Bula Sheikh, Bakuyu na Ziwani yakiathirika zaidi siku moja tu baada ya wenyeji kuonywa kuwa huenda mabwawa yaliyoko karibu yakafurika. Hali hiyo ikizua hofu ya kuzuka kwa magonjwa yanayosababishwa na maji taka.
Tuliambiwa tutuhame, tukaona kama ni mchezo, lakini kuanzia sasa hivi sisi tumeenda hasara ya vitu zetu kwa nyumba, hatujalala usiku mzima.
Lisilo budi hubidi, jamaa hawa wamelazimika kujitafutia makazi juu ya paa la nyumba. Wafanyi biashara mjini hapa wamesalia wakikadiria hasara baada ya mali zao kusombwa na mafuriko. Na mjini Embu, wenyeji wanakoseshwa usingizi na mafuriko ambayo yamepiga hodi hadi ndani ya nyumba zao. Wakazi hawa wa mtaa wa Dallas wamelazimika kujitafutia makazi mbadala kutokana na mvua ya masika. Mjini Narok hali imekuwa kama hii, si kwenye barabara, nyumba za biashara na zile za makazi, kila mahali ni mafuriko. Katika ukanda wa pwani hali ni hiyo hiyo ya kilio kuhusu mafuriko katika eneo la Ganze, kaunti ya Kilifi. Ben Kirui, Citizen Nipashe.